Wa ndugu zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza Reverend Simiyu, asante kwa kutukaribisha, na ningependa kumshukuru sana Super Senator Sifuna. Jana alinipigia simu akaniuliza niko wapi, nikamwambia usijali mahali niko, wewe nipe amri. Kama Secretary General wangu akaniambia Engoko. Kule kwetu wananiita Engoko. Engoko kwa Waluhya ni Ingoho. Engoko kesho na kupeleka Kawangware. Nikamwambia yes sir. Leo niko hapa. Sitasema mengi, mengi tutaongea kule nje. Tumekuja kumuomba Reverend na nyinyi washirika wote wa kanisa, muombee hili taifa mambo matatu. La kwanza, vile mwenzangu amesema, mimi nakaa kwenye kamati ya elimu kwenye bunge. Yale yote mnaambiwa mpeleke watoto shule with or without uniform, ile ni siasa na porojo. Kwa maana mtoto atakula nini akifika pale? Hizo ni siasa duni. Ukweli ni kwamba wanawacheza shere. Tuombee watoto wetu na wazazi ambao wasiojiweza. Cha pili, tafadhali kama kanisa, kuna taifa rafiki ambalo linaitwa Singapore. Balozi wao ambaye ako katika ikulu ya rais ya Kenya, mumuombee huyo balozi. Ndio mwaka kesho, wakati muhula wake wa ubalozi unaisha, arudi kule Singapore, aende wakaishi kule kwa amani. Tunaelewana? Tulikuwa tumemkatia ticket, lakini Sifuna akaniambia hapana, kwa maana hataenda peke yake kule Singapore kama balozi. Ameamua kutafuta watu ambao wataenda nao, wengine wako kwenye chama chetu cha ODM. Kwa hivyo Sifuna akaniambia tukishikana mkono na Governor Orengo, Deputy Party Leader Osotsi, sisi tutawatafutia charter flight ambayo itawabeba wote warudi Singapore. Alafu taifa la Singapore lile deni la kutumia nyumba yetu ya ikulu ya rais, hiyo we will waive it, hatutawacharge. Kama taifa tumuombee afya njema, ndiye akitoka atoke akiwa na afya njema. Asanteni sana.
Haya, tunasonga vizuri. Kuna kijana mdogo hapa anaitwa Engineer Nofason Barongo ambaye ni mbunge kutoka eneo linaitwa Borabu. Karibu.
Asante sana Secretary General Edwin Sifuna. Wana Coast PAG, Bwana Yesu asifiwe. Mliniomba msamaha ya kwamba wengine wetu hamtajua majina yetu, na mimi nilikuwa naomba pale kwamba mtu asijue jina langu kwa sababu ningependa kujita.